Nikaa hii Singapore tutafika tukiwa tumechoka.
Ya kwamba nitawapeleka Canaan na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii.
Singapore ikitajwa mahali tunacheka.
Sikia. Mumesikia? Mbona mnakaa kama mjasikia? Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia. Ndio unaona mimi narudia. Sijui kama tumeelewana.
Party leader yangu juzi ametangaza huko Kisumu, amesema bado tuko kwa safari ya Canaan, lakini tutapitia Singapore.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe.
Mwingine anaitwa Dr. Oburu anasema tutaenda Canaan lakini tutapitia Singapore. Hii ni mambo ya kuchekesha.
Unaona story ya Singapore is not news in this country.
Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula.
Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore.
Raila ambaye amelala ambaye tulimpigia kura kila wakati, si ni kweli? Alisema tuna safari ya kwenda Canaan. Sasa ndugu yake mkubwa alipochukua mamlaka acting ya chama cha ODM akasema, akasahau, akafikiria ndugu yake alisema tunaenda Canaan, sio Singapore.
Guy, anyway.
Tulikuwa na Raila akisema tunaenda Canaan. Sasa tumewacha kwenda Canaan, tunaenda Singapore.
Tutawapeleka Canaan na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Kuna watu nimeona wakisema oh, Kenya haiwezi enda Singapore, oh sijui nini. Hebu niwaelezee, Kenya tunaenda Singapore. Na ndio tufike Singapore, lazima tungeweza kwanza kuambia Mungu asanti kwa hii njia ya Singapore. Na ndio lazima tunge sacrifice watu wengine kama kina Albert, Boniface Kariuki, unaelewa? Rex Masai na kina wale wengine, kina Onyango. One time. Sio tu
Walianza hivi. Hii ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi. And this particular program is making you an employer. It is not just for you and your wife.
Naye Ruto anasema wanaenda Singapore. Sasa Oburu anasema tutaenda Canaan tukipitia Singapore.
Na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Mumesikia hiyo maneno?
Sasa tumewacha kwenda Canaan, tunaenda Singapore. So hiyo ni trend. Hiyo ni ujinga hiyo. Sasa tumewacha story ya kwenda Canaan, sasa hii tunaenda Singapore.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli. Akili zangu ziko niko hopeless.
Ati muende Singapore. Si tucheke. Si tumuchekelee.
One time. Ndio tufike Singapore. Lazima tuweze kuiba pesa yote ya SHA sababu Singapore hatuhitaji matibabu.
Yeah.
One time.
One time.
Ndio Juu tunaelekea Singapore, kuna kitu ingine hatufai kuwa nayo. Kwenda Singapore hahitaji masomo.
Masomo.
One time. So lazima to make sure capitation imeenda chini. One
Nasema Singapore iko rahisi.
Sasa hebu nikuulize, Singapore hatuwezi enda kama tulishindwa kwenda Canaan na Raila Amolo Odinga, baada ya kwenda Canaan alienda Mbondo kulala. Surely.
So what if tuende, wewe utaenda Singapore ama wewe utaacha tu Kenya?
Hakuna Singapore. Hiyo ni hadithi ya Kaka Sungura.
So
There is no reason why this republic of ours should not be where Singapore and the Asian tigers are.
Tuko Canaan tayari. Tuko Canaan.
Tukielekea
Singapore. Tukielekea Singapore.
Guy, anyway.
Tufike Singapore, lazima tujifunze Kisingapore. Na ndio unasikia ng'ombe ameungana na maji, then anaingia kwa affordable housing. One time.
One time.
Ni mimi nilisema ama ni yeye?
Yeah.
One time.
One time.
Ndio tufike Singapore, lazima watu wengine wakuwe confused kama Moses Kuria. So
Oh my God. Hakuna Kanani nyingine, Kanani hii. Ukingoja Kanani yako, hakuna Kanani nyingine. Kanani hii.
Singapore.
2032 Singapore.
Sisi tukienda tukuache Kenya.
Take that to the nearest bank, you cash it. Nakwambia for sure 100%.
Ni campaign eh?
Wacha si campaign, that's total nonsense. Wacha nikwambie. Wewe hakuna Singapore utaenda.
How do we go to Singapore without money in the pocket and without food on the table? Their priority is money in the pocket and food on the table. So personally, I don't subscribe to that school of thought.
Muko tayari ama hamko tayari?
Nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Hiyo safari ya Singapore sisi hatutaki. One time. Tunaweza fika Singapore watu wakiuliwa, watu wakiabductiwa, pesa ya SHA ikiibua kila siku, watu wakigawanywa. One time.
One, wakati Singapore walikuwa wanataka kubadilisha mambo, walianza na mambo ya vile ambayo tunaweza kuwa sisi si wafisadi. Na wafisadi Kenya ni kuanzia president mpaka last person.
Baba left us telling us to go to Canaan. Now we are being diverted to go to Singapore. The distance between Singapore and Canaan is 7,800 kilometers. People keep on saying that they dreamt that Baba sent them a dream. And Baba, we've not even been told by our great mom, Mama Ida Odinga, that Baba has sent him a dream, has sent her a dream, sorry. But people are saying the way they've dreamt 7, 8 times about Baba, what Baba said. But why can't they say that Baba told us to go to Canaan and not to Singapore?
Wacha wivu. Kenya kukuwa kama Singapore ni kitu simple na ni rahisi, na itachukua William Samoei Ruto 4 years peke yake, na lazima Kenya ikue kama Singapore, lazima. Hata kama William Samoei Ruto atafanya miaka 100, lakini lazima Kenya ifanye nini? Ikue kama Singapore. Joey! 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 Joey!
Mulisikia Baba alituambia kuna safari ya Canaan. Mulisikia ama hamkusikia? Hiyo safari ya Canaan ni hii ya kwenda Singapore hii. Hiyo ya Canaan ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa?
Ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore.
Anza na Canaan, unamalizia Singapore kwa nini?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Yaani mmefungua chiwawa. Aenda abunge.